Mabondia Tyson Fury pamoja na Derek Chisora wameahidi kuonesha pambano zuri watapokutana siku ya Jumamosi hii katika uwanja wa Tottenham Hotspur huko London, Uingereza. Tyson Fury ndiye anaoshikilia mkanda huo wa WBC uzito wa juu tangu mwaka 2020 alipomchapa Deontay Wilder, ambapo hata hivyo miamba kadhaa ya masumbwi imeshindwa kumpora ubingwa huo. Kuelekea katika pambano hilo kubwa kabisa, mabondia wote wawili wametoa tambo zao. Nianze na Derek Chisora ambapo anasema siku ya Jumamosi nitaenda vitani. Hakuna njia mbili juu yake. Nataka kuchukua njia moja tu ya kumchapa. Nataka kuchukua kilicho chake na kukifanya kiwe changu kimwili pamoja na kiakili, alisema Chisora. Chisora ambaye amepoteza mara 12 katika mapambano 45 ukijumuisha mapambano matatu kati ya manne ya mwisho, amepigwa mara mbili na Tyson Fury kabla ya pambano lao la kesho. Ana umri wa miaka 38. Alipigania ubingwa wa WBC miaka 10 iliyopita, ilikuwa ni Februari 2012, na alipoteza kwa pointi dhidi ya Vitali Klitschko. Naweza kukuhakikishia utapenda kile ambacho nitakionyesha na utapenda onyesho zima litakalofanyika. Halitakuwa pambano baya, litakuwa pambano kubwa. Wakati Tyson Fury yeye pia akitoa tambo zake akisema kwamba nitakuwa nikipigana kama shujaa katika mchezo huo. Katika mbio za farasi wawili, kama usimdharau mtu yeyote, kwa sababu chochote kinaweza kutokea au kwenda kombo, alisema Fury. Katika historia yao ya pamoja, Tyson Fury anamfahamu Chisora vyema, lakini walipokaribiana, Fury alimsogelea bila kutabasamu kabisa wakati wa ile face off. Kumbuka hivi karibuni Tyson Fury amepewa suti mpya kabisa kuelekea katika pambano hilo, na suti hiyo imeandikwa The Only One, imeandikwa kwa maneno ya Kilatini. Anaelekea katika pambano hilo akiwa na kauli yake mbiu, anasema kwamba kuna Tyson Fury mmoja tu, na maneno hayo yameandikwa pia katika suti hiyo kwa lugha ya Kilatini. Kumbuka kuna update nyingi ambazo wamekuwa wakizungumza mabondia hao wawili kwa hivi karibuni katika mikutano yao na waandishi wa habari kuelekea katika pambano hilo kubwa kabisa. Wakati Chisora akinukuliwa akisema kwamba kuna kipindi aliacha ngumi kwa sababu alipata matatizo, lakini haikuwa uamuzi wake. Wakati Tyson Fury pia akinukuliwa na vyombo vya habari anadai kwamba anaweza kurejea kuwa muuza magari baada ya maisha yake ya ndondi kumalizika, lakini anakiri kuwa anakabiliwa na tatizo kubwa kuhusu mustakabali wake, kwani huenda hatakuwa tayari kustaafu. Tyson Fury awali alikuwa muuzaji magari kabla ya kuhamia katika ndondi, na anasema kwamba anaweza kurudi katika taaluma yake hiyo ya kuuza magari endapo atastaafu ngumi. Pia alinukuliwa hivi karibuni Tyson Fury akisema kwamba alikwenda kufanya sherehe kwa wiki 7 kabla ya pambano lake hili na Derek Chisora ambao litafanyika siku ya Jumamosi kama nilivyokuambia, na amefichua kwamba alikuwa nje ya ndoa, yani bila kushiriki tendo hilo kwa muda wa wiki 7 kabla ya pambano lake hilo. Anasema kwamba mbinu hiyo itamfanya awe vizuri katika kurusha ngumi akiwa ndani ya ulingo. Lakini pia hivi karibuni alinukuliwa akimtaka mpinzani wake ajaye wa Daniel Dubois, yani Kevin Lerena, kumsaidia katika sparring. Amefichua kwamba alimfikia na kumtaka Kevin Lerena kumsaidia katika sparring na anataka kufanya mazoezi na Lerena kabla ya pambano lake na Oleksandr Usyk. Fury na Usyk bado wako katika mazungumzo kuhusu pambano lao, na Lerena alisema kuwa Fury alimfikia kupitia mtandao wa kijamii na akakubali kumsaidia. Yeye na Fury wote watakuwa katika uwanja wa Tottenham Hotspur siku ya kesho Jumamosi kwa ajili ya pambano hilo. Lakini pia amebainisha kwamba ana mipango ya kupigana mapambano 12 ndani ya miezi 12, yani akimaanisha kwamba anataka kupigana na mtu mmoja ndani ya mwezi mmoja katika mwaka wa kalenda. Bondia huyo anataka kuanza ziara ya dunia na pambano dhidi ya Usyk mwezi Machi. Nini mtazamo wako kwa kile ambacho nimekizungumza hapa? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Cha kufanya ni kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini na zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Lakini kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Cha kufanya ni kutuandikia ujumbe mfupi au kutu DM, tuachie mawasiliano yako na sisi tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kutangaza nasi katika YouTube channel ya 1news Tz.